Leo kwa wananchi Young Africans pamekucha, mambo amekuwa mengi zaidi, ambapo taarifa kwa umma imeweza kutoka na kocha Miguel Gamondi ameweza kufungashiwa virago pamoja na msaidizi wake, ambapo Yanga wenyewe wameweza kutoa taarifa kwa umma na kusema kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angeli Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Yanga Africa Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndawi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele, nyuma mwiko. Hii ni taarifa kutoka kwa Young Africans, lakini muda mfupi baadaye Young Africans wakamtangaza kocha mpya kunako kikosi chao ambaye wameweka wazi anafahamika kama Sead Ramovic. Young Africans, Mjerumani huyu ameweza kutambulishwa rasmi kuwa kocha mkuu kunako kikosi cha Young Africans akichukua mikoba ya kocha Miguel Gamondi. Huyu kocha mpya wa Yanga Sead Ramovic ambaye ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1 ametoka katika klabu ya TS Galaxy ya Afrika Kusini na kwenye mechi sita za ligi hajashinda mechi hata moja, sare mbili na vipigo vinne. Mjerumani huyu ana umri wa miaka 45, ameiongoza TS Galaxy kuvuna alama mbili tu, huku timu hiyo ambayo ipo mkiani mwa msimamo wa ligi ikifunga magoli manne na kuruhusu magoli nane. Hizi ni takwimu tu za kocha huyu mpya Sead Ramovic ambaye ni kocha mpya wa Young Africans kwa klabu ambayo ametoka hivi sasa TS Galaxy. Ambapo takwimu zake kidogo zinaonekana sio nzuri, lakini licha ya hivyo Yanga wameona kuna kitu ambacho yuko nacho ambacho tena ukiongeza kunako kikosi chao na kuifanya Yanga ile ya ubingwa mara tatu mfululizo inarejea na kuwa na makali zaidi. Tuambie maoni yako wewe, kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi na ujio wa kocha huyo mpya ni yapi kubwa zaidi? Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.